La elimu ni kwamba Rais William Ruto amebaini kuwa kupitia matumizi ya mfumo wa kidijitali wa alama za vidole au biometric katika vituo vya afya vya level 2 na level 3, ufisadi utakoma katika sekta hiyo, ambapo utekelezwaji wake unatarajiwa kukamilika kufikia mwisho wa Oktoba mwaka wa 2025. Rais Ruto ameeleza kuwa mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA itaongeza kiwango cha upatikanaji wa dawa kutoka asilimia 58 hadi asilimia 90 kufikia Novemba mwaka huu.
Baada ya shutuma za ufisadi kushuhudiwa katika bima ya SHA wiki chache zilizopita,
Kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Sasa Rais William Ruto amebaini kuwa kupitia matumizi ya mfumo wa kidijitali wa alama za vidole au biometriki katika vituo vya afya vya level 2 na level 3, ufisadi utakoma katika sekta hiyo, ambapo utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika kufikia mwisho wa Oktoba mwaka wa 2025.
So kuanzia mwezi wa Novemba hakuna tena kwenda pale na ile makaratasi ama hata kwenda na ID. Utakuwa unaenda pale unaweka kidole yako, unajulikana huyu ni mama fulani, huyu ni mzee fulani, huyu ni mtu fulani. Hiyo pia itatusaidia kuondoa mambo ya ukora kule ndani na ufisadi.
Rais Ruto ameeleza kuwa mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA itaongeza kiwango cha upatikanaji wa dawa kutoka asilimia 58 hadi asilimia 90 kufikia Novemba mwaka huu.
Ili afya ipatikane na nyinyi mkienda kwenye mahospitali sasa mko na uwezo wa kulipa, lazima pia kuwe na madawa katika mahospitali zetu. KEMSA ambaye ndio supplier wa madawa, tumekubaliana refill rate ilikuwa 30 something percent. Now I'm told by this month it has moved to 58%. We have agreed with the ministry that the refill rate at KEMSA must go to 90% by November.
Amezungumza katika hafla ya kuzindua udhamini wa bima ya SHA kwa Wakenya wa mapato ya chini katika ikulu ya Nairobi, ambapo gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameunga mkono azma ya Rais Ruto kualika katika ikulu kinyume na inavyokashifiwa na baadhi ya viongozi, akisema ilikuwa miongoni mwa ajenda za serikali ya Kenya Kwanza kuwatambua Wakenya wa mapato ya chini.
Na ukiketi na Wakenya kutoka chini zaidi, inamaanisha umefikisha ile ahadi ambayo ulisema tutatoka chini kule bottom tukikuja up. Na leo uko na wale watu wa bottom zaidi, na kuna wale nasikia wanasema ati watu wa chini wasikuje hapa State House.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na Waziri wa Afya Aden Duale.
Na huyu rais atachaguliwa na vitendo. Hakuna mitihani katika manifesto yetu ambayo inasema one term. Tunataka mkaangalia kwa afya amefanya nini, kwa kilimo amefanya nini.
Isaac Musyoka, Undugu TV.